Tunafahamiana eh? Tayib. Sheikh anaendelea hapa akisema waliadhimi amri shukri llahi ta'ala, na kwa ukubwa au na kwa ajili ya ukubwa wa jambo la shukurani kwa Allah ta'ala. Waliadhimi amri shukri llahi ta'ala, na kwa ajili ya ukubwa wa jambo la shukurani au la kumshukuru Allah ta'ala. Hatha alayhi salatu wassalam ummatahu, aliuhimiza alayhi salatu wassalam mtume ummatahu, umma wake. Hatha alayhi salatu wassalam ummatahu, aliuhimiza alayhi salatu wassalam umma wake ala shukri llahi azza wa jalla, juu ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ukubwa wa jambo la kumshukuru Allah, ukubwa wa ibada ya ashukr, alitoa mahimizo katika mafundisho yake kuuhimiza umma wake juu ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Sheikh anaendelea anasema, walihadha kana min adhimi hadhihi alibada, na kwa sababu hiyo basi, kana min adhimi hadhihi alibada, imekuwa katika jambo kubwa au limekuwa katika jambo kubwa la ibada hii. Kana min adhimi hadhihi alibada, limekuwa ni katika jambo kubwa la ibada hii. Ibada gani? Sheikh anasema aani shukra Allah ta'ala, na kusudia ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo limekuwa ni jambo kubwa, kana min adhimi hadhihi alibada, limekuwa ni katika jambo kubwa la ibada hii. Annaha inda Allahi, ni kwamba hakika ibada hiyo ya shukr mbele ya Allah, annaha inda Allahi, ni kwamba kwa hakika ibada hiyo, ibada gani hiyo? Ashukru, eh? Ni kwamba kwa hakika ibada hiyo ya shukr inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'dulu akthara min an-ni'mati nafsiha, min adula ya'dulu, inatokana na mjengo huo. Ta'dulu ay tafuku, ta'dulu akthara min an-ni'mati nafsiha, inashinda hii ibada inashinda kwa wingi sana kuliko neema yenyewe anayoneemeshwa mtu. Annaha, kwamba ibada hiyo ya shukr inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'dulu akthara min an-ni'mati nafsiha, kuliko inashinda zaidi kuliko neema yenyewe ambayo anapewa mtu. Kaifa hadha? Maelezo yatakuja kwenye hadithi hapo utaelewa zaidi, lakini maana yake mtu anaponeemeshwa neema fulani akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hiyo neema, basi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatuelekeza kwamba kule kushukuru kwake kunakuwa na fadhila kubwa kuliko ile neema aliyopewa. Unaponeemeshwa wewe na Allah neema fulani, ukapewa ilmu, ukapewa asiha, ukapewa mali, ukapewa cheo na mengineyo, alafu ukawa ni mja mwenye shukurani kwa hiyo neema ambayo umepewa, basi twaambiwa kwamba shukurani utakayokuwa nayo ni bora zaidi kuliko hiyo neema ulionayo. Bimaana hata ile neema itakapoondoshwa, wa anta minashakirin, na wewe ni miongoni mwa wenye kushukuru, hilo litakuwa ni bora kwako kuliko ile neema. Ndiyo maana ya maneno haya, walihadha kana min adhimi hadhihi alibada, na kwa sababu hiyo limekuwa ni katika jambo kubwa la ibada hii.
Ani shukra Allahi ta'ala annaha inda Allahi ta'dulu akthara min an-ni'mati nafsiha, hakika ibada hiyo kwa Allah inashinda maradufu kwa wingi zaidi. Waswahili husema maradufu pia, inashinda kwa wingi zaidi kuliko neema yenyewe. Yani shukurani ina fadhila kubwa kuliko hiyo neema uliyopewa ambayo waishukuru. Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maneno haya ya juu yanafidishwa na hadithi hii aliyoileta hapa. Alhadithu inda Ibn Majah min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan fashakara Allah 'alayha illa kana alladhi a'ta afdala min alladhi akhadh. I wallah, ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan, haja neemesha Allah, ma an'ama Allahu, haja neemesha Allah ala 'abdin, juu ya mja yoyote, ni'matan, neema yoyote. Ma an'ama Allahu, haja neemesha Allah ala 'abdin, juu ya mja yoyote, ni'matan, neema yoyote, fashakara Allah alaiha, akamshukuru, yani huyo mja al-abd, fashakara Allah alaiha, akamshukuru huyo mja Allah juu ya neema hiyo. Kwa maana akapewa neema alafu akashukuru, akapata fadhila za kushukuru neema hiyo. Illa, isipokuwa, kana alladhi a'ta afdala, isipokuwa linakuwa lile ambalo amelitoa Allah kumpa mja wake. Illa, isipokuwa, kana alladhi a'ta, linakuwa lile ambalo amelitoa, afdala, ni bora zaidi, min alladhi akhadh, kuliko lile ambalo amelichukua. Maana yake ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuneemesha wewe alafu akakuwafikisha kufanya shukurani, basi kupewa hiyo shukurani ni bora zaidi kuliko neema ambayo aliiondosha kwako. Lau kama ile neema ingeondoshwa kwako na wewe ukabakia na shukurani, hilo ni bora zaidi. Ndio maana ya hadithi hiyo. Ndio Sheikh anasema ai kana alladhi a'ta min ash-shukri, limekuwa lile ambalo amelitoa katika shukr, afdala, ni bora zaidi, min alladhi akhadha min an-ni'am, kuliko lile ambalo analichukua katika ni'am. Allah akikupa neema alafu ukawa mtu wa kushukuru, ikatokea Allah akaziondosha neema zile kwako, basi hiyo shukurani aliyokupa fahamu ni bora zaidi kuliko zile neema alizochukua. I wallah, kwa maana hujakhasirika wewe ikiwa minashakirin. Na hili ni jambo kubwa ambalo wengi hawalijui. Mtu akiwa na neema fulani akawa masha Allah anazishukuru neema zile kwa wingi sana, shetani aweza akamchezea, zitakapoondoka zile neema akaanza kubadilika, ikawa yale maneno ya shukurani ambayo yalizoeleka kwake hayasemi tena, azungumza mambo ya mikosi mikosi tu na kisirani kisirani. Kumbe ile shukr aliyokuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kwake kuliko zile neema ambazo zimeondoka. Hii ni faida adhima. Ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan fashakara Allah 'alayha illa kana alladhi a'ta afdala min alladhi akhadh. Ma an'ama Allahu, haja neemesha Allah ala 'abdin, juu ya mja yoyote, ni'matan, neema yoyote, fashakara Allah 'alayha, akamshukuru huyo mja Allah juu ya neema hiyo, illa kana alladhi a'ta, isipokuwa Linakuwa lile ambalo amelitoa Allah afdala, ni bora zaidi, min alladhi akhadha, kuliko lile ambalo amelichukua. Ai, muradi wake, kana alladhi a'ta, limekuwa lile ambalo amelitoa, minashukri, katika shukurani kumpa mja wake, afdala, ni bora zaidi hilo, min alladhi akhadha min an-ni'am, kuliko lile ambalo amelichukua katika ni'am. Hapa ni mfano wa nne huu katika mambo ya shukr, na akipigiwa mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna alivyokuwa mja mwenye shukurani, naye mtume alayhi salatu wasalam anaungana hapa na manabii wenzie katika tabia hii njema ya kushukuru.